Yes, mambo ni aje? Naamini uko poa na uko vizuri na uko imara kabisa. Good good. Naitwa Engineer Dickson, ni mkufunzi na software developer kutoka kampuni na taasisi ya DTAC. Leo nimekuja mahususi kwa ajili ya kuweza kuendesha somo la software. Naamini tumekuwa na masomo mbalimbali huko nyuma yanayohusiana, nimekuwa na project nyingi ambazo nimekuwa nikidisplay na kuonyesha namna gani zinavyokuwa, lakini nilikuwa na masomo hususan mbele nyuma tena kuhusiana na software, lakini kulingana na request ya watu mbalimbali nimeona kwamba nianze kwa uweledi, kwa step by step kuelezea nini maana ya software, ni kuelezea hatua kwa hatua zinazofuata ili wewe uweze kutengeneza software au kutengeneza applications au mfumo. Yote ni aina moja tu ambayo utakaokusaidia wewe uweze kufanya shughuli zako vizuri na kuwa mtaalamu na hatimaye uweze kuwa expert katika eneo la software development. So lecture yetu ya leo inahusiana na masuala ya software programming, software programming. Hiyo ndio lecture yetu ya leo. Let me extend this. Nizikuza hizi inaitwa ni software programming. Hii ndo kozi yetu ya leo au ndo programu yetu ya leo ambayo tunakujifunza about software programming. Sasa software programming ni nini? Tunaposema software programming manake ni course au ni modules ambayo inahusiana na utengenezaji au ufundi wa kutengeneza mifumo ya kiteknolojia. Mifumo ya kiteknolojia ambayo ni system, ni applications ambazo zinafanya shughuli mbalimbali unayotaka wewe ufanye. Ni kama vile unatengeneza robot au unatengeneza mtu afanye kitu fulani, umwassign fanya hiki, fanya hiki. So software ni program au ni mfumo ambao unaweza ukafanya kitu mbadala ya ambavyo binadamu ameongeza kufanya. Sasa ili wewe unataka kuwa programmer, maana yake lazima ujue vitu vifuatavyo ili kama tujaanza kujifunza software. Kumbuka kozi yangu hii nitafundisha vitu vyote, nitafundisha vitu vingi kuhusiana na masuala ya software, kutengeneza software, kutengeneza applications, kutengeneza masuala yote ya IT kwenye Excel. Nitagusa maeneo mbalimbali. Hata wewe ambaye unataka kujifunza masuala ya basic, hapa tutagusia na tutajifunza vitu hivi hapa. Sasa nataka tuanze kwanza hatua ya kwanza ya kujua kwanza kabla tujaanza kufanya software tunatakiwa tufanye nini. Hatua ya kwanza lazima ujue kitu kinachua, ujue overview about software, ujue about software, upate overview, upate overview ya kitu hiki hapa. Overview ya kwanza ujue kwamba what is a software. You have to know about what is a software. Ukishajua what is a software itakusaidia wewe sasa kuweza kufanya mambo mengine vizuri, kwamba software nini, kwamba software is the program, kwamba is the program which perform a certain functions. So software is a program which perform a certain functions, kwamba ni kitu ambacho kinafanya kazi fulani. Kazi hiyo ni wewe unayejua unataka utengeneze software kufanya kazi gani. Na ukishajua kwamba software kumbe ni program, ni mfumo ambao unafanya kazi fulani, lazima ujue sasa kwamba how many types of software we have. Tuna aina ngapi za software? Kwamba types of software we have. Lazima ujue kama mtaalam before kwamba how many types of software we have, kwamba tuna aina kuu mbili za software, ambayo ya kwanza ni ile main ambayo ni operating system, operating system software. Lakini pia software, lakini pia tuna application software, application system software, application softwares. Sasa lazima ujue tunaposema operating system software tunamaanisha nini? Operating system software maana yake hii ni program mama, hii ni mother, yani many program, is a many program, many program, many program in the computer, in the computer.
Na kumbuka tunapoongelea computer is anything which simplify work, chochote kile ambacho kinarahisisha kazi na kufanya kazi yako kuwa nyepesi inaitwa ni kompyuta. Sasa ikiwa ni mobile phone ni kompyuta. Tunaposemea kompyuta, hata simu tunai cut off, maana yake na simu yenyewe ni kompyuta. Sasa operating system ni program ambayo ina control other program, inasimamia program zingine, ni program mama ambayo inasimamia program zingine zote kufanya kazi fulani. Lakini applications, lakini hii inafanya specific functions, kwamba ni ile program ambayo inafanya kazi maalum. Kwa lugha nyingine kama kazi maalum, maana yake inafanya kazi maalum yenyewe, ni application ambazo zinafanya kazi maalum. And when we come for an example hapa, example tunaweza kusema labda kuna window ambayo ni window ambayo ni window, tuna Android, unaona tuna kitu kinachoitwa kwamba Linux au Unix. Hizo zote ni operating system. Tunaposema Windows manake ni ile kwenye kila kompyuta ina window, kila kompyuta ina window. Window manake ni ile program, ile kitu kinachoifanya kompyuta yako inawaka. Inapokuambia inapowaka, starting window inapowaka, manake ni window. Window ndio imesababisha kompyuta inyenyuke wake. Kwa hiyo window ni jina tu ambalo huwezi kuliona kwamba hii ndio window. Ah, hapana. By the way inaitwa ni window, lakini inahuisha kompyuta yako kuweza kuwaka. Hii ni operating system software. Lakini Android pia na yeye kinachofanya simu yako inawaka, hiyo ni Android. Ndani kuna Android operating system ndio inayofanya system yako iweze kuwaka simu. Kama simu haina operating system haiwezi kuwaka. Kama kompyuta haina operating system itakwambia no bootable device or no operating system, maana haitoweza kuwaka kabisa, itaishia pale pale. Lakini pia tunaposema application ni zile program ambazo zinafanya kazi specific. Kwa mfano example kama WhatsApp. WhatsApp inafanya kazi ya chatting, kwamba example kama WhatsApp, example kuna WhatsApp. Hii ni Facebook. Hizi zinaitwa ni application softwares. Yaani zinafanya kazi maalum. Tigo Pesa, Tigo Pesa. Huwezi kuniambia Tigo Pesa huko kwa ajili ya kuchat. No, Tigo Pesa ni kwa ajili ya kuchat, kwa ajili ya kutuma pesa. Facebook kwa ajili ya kuchat, WhatsApp kwa ajili ya kuchat. Kwa ile applications ndizo zinazofanya kazi maalum. Sawa? Sasa ukishajua kwamba kumbe tunaposema software tunakuwa tunalenga makundi makuu mawili, operating system software and application software. Lakini sasa ukishajua hivyo sasa, ila moja kwa moja sisi tunapoenda kudeal na software application development, hatutadili kutengeneza operating system software, tutadili na kutengeneza kitu kinachoitwa applications software. Maana yake sisi tutatengeneza application software. Kwa hiyo lazima uwe make attention kuwa lengo letu kudeal kwenye software programming ni kutengeneza application software. Hatutadili na kutengeneza operating system software, tutatengeneza application software. Kwa hiyo be ready and be aware about that. So sio operating system software. Sasa baada ya kuwa umejua hiyo hapo, lazima ujue sasa kwamba nishajua software ni nini, nishajua kwamba software imeundwaje na iko za aina gani za software, na ziko nyingi sana. Hizo ni mifano ambazo nimezitoa. Lazima ujue kwamba how to set up, kwamba setup katika setup, soft so setup zako. Maana setup ni nini? Kwamba sikufundishi definition ya setup, lakini ninakufundisha namna gani sasa unavyoweza kufanya setup installations au installation, wakati mwingine kama ni installations, kwamba unawezaje sasa kuanza kujifunza programming. Kabla hujaanza kujifunza programming, lazima ufanye installation kwenye kompyuta yako. Kompyuta yako lazima iwe installed na softwares na applications ambazo sasa zinazoenda kusaidia wewe kufanya hiyo programming. Huwezi kujifunza programming bila kuwa na applications ambazo zitakazokusaidia ile kompyuta yako iweze kufanya kazi specific. Cha kwanza lazima uwe na kompyuta, kuwa na kompyuta ambayo yenye specification zifuatazo, ambayo specification ambayo tunazotaka, specification at least specifications tunazotaka angalau iwe na processor, unaona, iwe na processor ya iwe ni labda kuanzia kwa i3, kwa i3, kwa i3 au kwa i5, kwa i5, kwa i5 au kwa i7, kwa i7. Na ukikosa kabisa, ukikosa kabisa kabisa, chukua ni dual core, ambayo ni kwa i2, sema ni dual core ambayo ni kwa i2. Lakini basically tuna prefer uchukue hizi kompyuta zenye processor ambayo ni zenye specification ya kuanzia kwa i3, kwa hivyo zinakuwa zina speed nzuri sana. Specification ya kwanza lazima uwe na kompyuta hiyo hapo. Nyingine lazima uwe na RAM. Hii ni mandatory sasa. RAM yako lazima isipungue angalau Preferable kuanzia 4 GB. Ukishindwa kabisa tuseme kuanzia 3 GB au tuseme 4 GB. 4 GB ni nzuri sana kwa ajili ya kuweza kuirun ile program yako iwe nzuri. Unaweza ukawa na RAM ya 2 GB, unaweza kuwa na RAM ya 2 GB au 3 GB, lakini itakusumbua, itakutesa. Kwa nini sijataja 1 GB? 1 GB tusitaje kabisa kwa sababu yenyewe kabisa ni kwamba itakusumbua na haiwezi kufanya kitu, na mwisho wa siku utajikuta software yako inakuwa inalala. Lakini pia unatakiwa uwe na hard disk ambayo ni hard disk driver ambayo at least kuanzia GB 250, GB 250. Hii itakusaidia kwa ajili ya kutunza mafaili yako. Mafaili mengine ni size kubwa kuanzia GB 320 kwa GB 250 au 250 au mpaka na kuendelea mpaka tera 1, mpaka 1 terabyte, 1 terabyte TB unaweza kuwa nazo GB 500 na kadhalika. Lakini tunaposema hii hapa kuanzia, maana yake ni umekosa kabisa. Yaani hapa umekosa kabisa. Lakini hapa pia kwamba RAM hii hapa maana yake umekosa kabisa hii hapa. Na hapa pia maana yake umekosa kabisa. Ukikosa kabisa tumia hapa. Lakini if you have ability, nunua kompyuta yenye specification za namna hii hapo. Cha pili ni lazima uandae kitu kinachoitwa no, lazima utambue aina ya lugha. Andaa, tambua aina ya lugha. Tambua lugha ya kujifunza. Lazima utambue lugha ya kujifunza. Sasa wewe unayejifunza software programming, tuna lugha nyingi sana. Kwa mfano, tuna kitu kuna lugha, kuna Java, tuna PHP, tuna Python, unaona, tuna Java, kuna JavaScript, tuna JavaScript, kuna C, C#, tuna C++, C++, tuna Visual Basic, VB, Visual Basic, unaona, tuna Ruby, Sasa tuna language nyingi sana ambazo tunaweza tukataja hizo data samples. Kwa lazima wewe ujue kwamba unataka kutumia language gani. Sasa so kwa sababu inawezekana wewe unayenisikiliza you don't know about any language, hujajua language yote ile ufahamu, na you need to know about it. Sasa mimi kwa sababu nakufundisha programming, if you are not aware for any language, naomba tuende na kitu kinachoitwa Java programming language. Why I selected Java? Why Java? Why Java? Why Java? Why Java? Kwa sababu Java itakusaidia vitu vifuatavyo. Kwanza, utajua jinsi ya kutengeneza zile web applications. Java iko compatible na web applications. Java iko compatible na Android applications, Android applications, na Java iko compatible na desktop applications. Yaani Java ni language ambayo inakuwa iko multi-use, maanake unaweza kutumia web, zile software ambazo zinatumia internet. Kwa mfano unaingia labda www.utumishi.co.tz, maanake unakuta ile sajili taarifa zako nini nini zile zote kwa kutumia internet. Android ni zile app ambazo unapata kwenye Play Store, maanake unaweza kutoka kwenye Play Store. Na desktop application ni zile app za kuinstall, kwa mfano labda Mozilla Firefox, labda setup zile VLC unazi setup kwenye kompyuta yako, na zile setup ni desktop application, standalone applications. Kwa hiyo Java ni language ambayo inaweza ukijifunza language ya Java unaweza ukawa mtaalamu wa kujua kutengeneza vitu vyote, platform zote zile. Lakini kwa mfano example, ukijifunza PHP, PHP is for web based application peke yake, kwa ajili ya web based application. Sasa kuna language zingine nyingi ambazo unaweza ukajifunza zikakupa tu uwezo wa kujifunza sehemu moja, whether ni Android au desktop au application. Sasa Java ni mojawapo ya language kongwe ambayo pia ukijifunza pia unaweza ukajua vitu vingi. So I advise you, kama hujajifunza language unaweza kujifunza Java kama sehemu ya kujifunza au kama sehemu ya kuchukua mazoezi ya kuanza kujua programming language. Nyingine lazima pia ujue kwamba ili utaka kujifunza Java you have to prepare something, the following, prepare the following, prepare the following, prepare the following, prepare this. Lazima uandae mambo yafuatayo unapotaka kujifunza sasa Java. Nataka nijifunze Java. Unapofanya software installation sasa tayari una kompyuta yako ambayo yenye specifications za namna hii hapa. Sasa utaandaa kitu cha kwanza kinachoitwa ni JDK setup. JDK setup. Hii ni Java Development Kit setup. Aka kana kuna unaka download. Unaweza ukaingia hata kwenye mtandao ukaandika JDK la download.
Manake katakuja ka setup aka ambao download ambao last versions ya kutoka kwenye kutoka hawa watu ambao ni Oracle. Oracle sasa hivi ndio wanaomiliki wa Java, kutoka Oracle. Oracle ndio wamiliki sasa hivi wa Java. Manake uta download aka setup, kisha download utaka install kwenye kompyuta yako. Haka katakusaidia kuandaa mazingira ya wewe hii kompyuta ijue kwamba kinachokuja huku huyu mtu anataka kukifanya hapa ni kufanya development ya Java. Kwa JDK itaandaa mazingira ya kupokea setup zingine. Cha pili, andaa ile IDE ya kutengeneza kodi zako ambayo ni NetBeans. NetBeans ni IDE ya Java. NetBeans. Wakati mwingine mtu atumia NetBeans, anatumia Eclipse. Sasa mimi natumia NetBeans, like how you see this is the NetBeans, my NetBeans, hii NetBeans IDE ambayo natumia. So unaweza kuwa na NetBeans kwa ajili ya kuweza kusaidia kuandika kodi zako. Tunaposema kodi ni that is a code, this is ndo code, this ndo code kwa ajili ya programming, this is a code, hii ndo code kwa ajili ya kufanya kitu kifanya. Tutaziona baadaye kwamba how it works na zinafanyaje kazi hizo kodi. Cha tatu, lazima uwe na kitu kinachoitwa server yako, uwe na server, you have to serve to have a server ambao ni XAMPP server, XAMPP server au WAMP server. Lazima uwe na server. Hii server ni kwa ajili ya kuweza kutunza, kwa ajili ya kuweza kumanage, kucontrol mfumo wako, kusimamia mfumo wako ndani ya kompyuta. Hii ni server ambayo itakayosimamia shughuli zako ndani ya kompyuta. Lazima uwe na server ndani ya kompyuta yako. Na utaziona tutafanya installation. Hizi setup zote hizi ni free, zote ni free, ni free, ni free, ni outsource, no, ni open source. Hizi zote ni open sources, zote ni open sources. Labda NetBeans download, one server download. Unaweza uka download zote hizi hapa. Hizi zote ni open source. Open source maana yake yani zinapatikana free, you don't like to pay anything. Yani ziko free, ni open sources, open sources. Hizi zote ni open sources, zinapatikana free on the internet. Cha tatu, lazima uwe na kitu kinachoitwa JavaScript plugins, au wakati mwingine tuseme kama JavaScript plugin, lazima uwe na kitu kinachoitwa zile plugins. Plugins maana yake ni nini? Plugin ni vitu ambavyo vinawezesha, vina activate some of packages ziweze kufanya kazi. Sasa hizo utakuja kuziona. Kwa mfano, unaweza kuwa na kitu kinaitwa jQuery. jQuery kwa wewe kama unataka kujifunza hizo plugins hizi, sasa hizi ni optional, ni optional jQuery. Hizi ni mandatory, hizi zingine ni optional. jQuery. Hizi ni for web based, web based. Wewe unataka kujifunza web based, unataka kujifunza ile web applications za kutumia internet applications ya, kwa kutumia unaingia www, unaingia unatumia browser. Maana yake lazima uwe na jQuery kwa ajili ya kusaidia ku support for support, hii iweze kusupport JavaScript. JavaScript. Unajua JavaScript ni programming language, lakini pia ni rate ni wasema ni ile language nyepesi ambayo pia inaweza ikairender web page yako kwa vizuri, iko compatible na language nyingine, inaingiliana na JavaScript na Java na PHP na language nyingine. JavaScript inajiingiza sehemu yote ile, kwa hiyo haina shida. Lakini pia lazima uwe na kitu kinachoitwa na Bootstrap. Bootstrap na hii pia ni option. Bootstrap maana yake hii ni option, hii ni framework, hii ni framework. Hii ni framework. Bootstrap ni framework ambayo inakusaidia wewe kwa ajili ya ku auto form, auto creating. Unapoandika kodi tu yenyewe inajitengeneza kitu. Maana yake wakati mwingine inakusaidia kwa ajili ya kusimplify, usiandike kodi nyingi sana. Kwa hiyo unakuta kodi ziko ndani ya mule kwenye, na hii ni nzuri kwa ajili ya web based. Hii ni pia ni hii ni for web based, ambayo ni web based. Unapotaka kujifunza web based, ile web application, na hizi zote ni optional, sio mandatory zote. Hizo ni optional zote, optional. Na hii pia kumbuka pia, na hii hapa, this is an optional, this is optional and this is an optional, kwamba sio lazima unapojifunza kwenye upande wa Android na desktop hivi vitu takiwi kuwa navyo, lakini hivi ni mandatory, lazima uwe navyo. Kitu kingine lazima uwe na kitu kinachoitwa ukishakuwa na vitu hivyo hapo sasa, kinachofuata sasa ni kuanza ku start to create a project. So hiyo ilikuwa ni basic introductions about how can you understand about software. Software ni nini? Ukishajua software ni nini, ujue types of software, ujue examples of software, lakini pia lazima ujue sasa jinsi hatua za kufuata unapotaka kujifunza kufanya installation. Sasa hizi zote hatua wewe ndio unataka uzifuate huku kote na ujue maana yake ni nini, lakini pa kuzingatia ni hapa unapotaka kujifunza wewe, unaona nifuatilia mpaka sasa hivi, hakikisha una kompyuta yako yenye properties kama hizi hapa. Cha pili, naomba tuende na wewe ambao unataka tuende language ya Java, Twende kwa pamoja. Wewe ambaye Java hujataka kujifunza Java, basi utatusubiria kwanza, sisi tunaanza na Java. Lakini Java ndio tunaenda na hii hapa, tumechagua language ya Java. Na wewe select language, programming language unayotaka ni ipi? Select the programming language. Tumechagua programming language nini? Ni Java. Sasa why Java? Tukasema Java kwa sababu hivi hapa. Sasa kinachofuata unatakiwa udownload JDK kwenye kompyuta yako, download NetBeans, download XAMPP, download jQuery, download and Bootstrap. Kumbuka hizi unaweza kuziacha kama huzitaki kuzitumia, lakini hizi ni compulsory, kwa lazima uwe nazo. Hizi si compulsory sana, lakini unaweza kuwa nazo. Ukisha download, install, na uwezi kuanza kuinstall NetBeans kabla huja install JDK. Anza kuinstall JDK, install NetBeans, install XAMPP server. Lakini cha kwanza ni JDK. Ukishamaliza basi lecture inayofuata itakuwa ni kuelekezana ni namna gani ya kuanza kutengeneza software program, kuanza kutengeneza start new project, jinsi ya kuanza new project. Nakushukuru kwa ajili ya kuwa na mimi kwa muda wote huu hapo. Thank you for watching and for listening me. And then my name is Sir Dickson. Karibu sana kwa ajili ya masomo mengine na hatua zingine zitakazofuata, na nikutakie siku njema. Usiache kusubscribe na kulike na kucomment chochote kile ambacho unakitaka. Pia DTech, kama sisi kama DTech tunahusika na kutoa mifumo, kutengeneza mifumo mbalimbali kwa wahitaji. Yawezekana wewe unahitaji, ofisi inahitaji, au kuna wadau ambao wanataka mifumo. Sisi tunatengeneza mifumo ya kuwafungia watu. Pia na CCTV camera, tunafanya installation ya CCTV camera maofisini na kwenye maviwanda na sehemu yoyote ile kwa ajili ya kukomaza ulinzi na uweze kuona eneo lako la kazi popote pale utakapokuwa. Tunafanya network installations ndani ya ofisi yako, ndani ya kampuni yako, popote pale utakapokuwa Tanzania. Nikutakia siku njema na uwe na wakati mzuri wa kujifunza. DTech, we validate your dreams to be true. Thank you. Have a nice day.